Kwa jina naitwa Mussa Saidi, ni mwanafunzi wa Master Mfaume katika klabu yetu ya Dar es Salaam Wushu iliyopo Kinondoni. Na nashukuru kwa kupata fursa hii, kwa sababu fursa hii nilikuwepo naitafuta siku nyingi sana, ili mradi niweze kutuma salamu kwa wanamichezo wote wa Wushu ambao wanajiandaa kwa ajili ya mashindano yatakayofanyika nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Mi binafsi nipende kujizungumzia kwamba niko vizuri na nipende kumshukuru sana master wangu kwa sababu niko na master ambao ni mzoefu, unaona, katika huu mchezo. Kwa hiyo ananifua na kiukweli na morali, yani na hamu sana na siku naona kama hazifiki kiukweli, kwa sababu niko vizuri na pindi ninapopata ile nafasi huwa naitumia ipasavyo. Mimi binafsi nizungumzia kwamba sintoangalia kwamba ni nani au ni nani, unaona, kwa sababu kama mnavyoniona sasa hivi nafanya mazoezi sana mpaka chini ya bahari, mimi napasua anga. Bana, siku yenyewe itakuwa balaa, kwa sababu nataka nipasue anga. Yaani nataka niuwashe moto kwa sababu najiamini na nipo vizuri kiukweli. Si kwamba najisifia, lakini mimi mwenyewe najikubali, na si mimi tu, hata master wangu ananikubali. Klabu nzima kiukweli inanikubali. Kwa hiyo sintobabaika na mtu au kuangalia labda star gani, labda sijui nani ana muda gani katika mchezo. Mimi ninachofuata kule ni medali tu. Unaona, mimi nimetumwa medali na nitahakikisha narudi na medali katika klabu yetu. Yaani kiukweli mimi sintoangalia majina pale, hayachezi majina pale, anacheza mtu. Kwa hiyo mimi niwasihi tu kwamba niwaombeni wana mchezo ambao mnajiona ni mastaa, jitahidini mkaze buti sana, yani fanyeni mazoezi, kwa sababu spidi tutakayoingia nao pale au nitakayoingia nao pale kiukweli sijui itakuwa vipi, lakini niwaambieni tu kwamba sasa hivi niko fiti na naendelea kufanya mazoezi. Nimetumwa katika klabu yangu nitetee jina langu, jina la master wangu na mimi mwenyewe binafsi. Labda tu nianze kusema, nizungumze tu na nyie vijana wenzangu au watu wanaopenda kujiunga na huu mchezo. Niseme tu kwamba nilianza sijui chochote, unaona, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu amenisaidia nikaja nikaonana na master wangu, Master Mfaume, ambao mpaka sasa hivi kiukweli najivunia sana kuwa naye, kwa sababu mpaka sasa hivi niseme kwamba ni champion mtarajiwa. Kwa hiyo niwaambie tu wale ambao hawana hamasa, yani ambao hawana hamasa na huu mchezo, wauchukulie kwamba ni moja ya mchezo mzuri sana. Msikalie kukalili kwamba ni mpira au ni nini au ni nini. Chezeni na michezo mingine ambayo itakujenga kiafya, unajengeka kiroho na kiimani na yani kiukweli mwanamichezo, hasa nikizungumzia mwanamichezo, na michezo iko mingi, lakini mimi nazungumzia mchezo unaocheza mimi. Kwa hiyo mimi ningependa kutoa tu fursa kwamba kwa wanaohitaji wajaribu kufanya mawasiliano na master. Mamasta wako wengi Tanzania, si lazima kwamba wote mfuate master wangu, Master Mfaume, hapana. Ila mimi ningependa mfanye mazoezi kwa sababu mazoezi ni afya. Mimi nizungumza kwamba kwa anayetaka kujiunga na mchezo huu, unaona, ningependa atafute master ambaye atakayeweza kutimiza ndoto zake, kwa sababu walimu ni wengi, tunalitambua hivyo, unaona, na mwalimu ambaye anafundisha yani kiutaratibu wa kiserikali inavyotaka, kwa sababu huu mchezo wengi wao waga wanafikiria vingine, unaona, na si kwamba nawahamasisha kwamba wote labda mje kwa labda kwa sehemu niliyopo mimi, labda kwa Master Mfaume, hapana. Pointi yangu ni kwamba walimu wako wengi, unaona, na kama walimu wako wengi, wewe ni chaguo lako sahihi hasa kumwangalia yule mwalimu ambaye atakayetimiza ndoto zako. Kwa hiyo ni wasii, unaona, na niwapende kuwaasa kwamba mtafute mwalimu ambaye anakuwepo ni bora, kwa sababu sasa hivi mchezo huu tunahitaji ukue Tanzania yetu, tutambulike kidunia, sio Tanzania, kidunia. Kwa hiyo mimi ningewapenda kuwakaribisheni hasa kwa wote wana michezo ambao mnahitaji kuwa na kujiunga na klabu yetu au klabu zozote zile Tanzania. Karibuni sana na karibuni katika mashindano, mje mniangalie champion mtarajiwa kwa kitu nitakachokuja kukifanya pale, kwa sababu kiukweli na mudi na hamnacho kweli, naona kama si hayani haifiki, yani natamani hata ingekuwa kesho, kwa sababu ni kitu ambacho ninachokipenda. Kung Fu imeshaingia ndani ya moyo, yani kiasi kwamba ni sawa na mzunguko wa damu, yani ni lazima izunguruke damu kwa mtu ambaye yuko hai. Kwa hiyo mimi napenda kuwapa hamasa wana michezo wenzangu au watu wote wanaohitaji kujiunga. Sisi hatuangalii jinsia kwamba wao sijui ni wanaume tu, hapana, hata wasichana wanahitajika tena kwa wingi sana. Unaona, tena na nipende tu kusema kwamba master wangu au Shaolin Temple imetoa ofa. Mwanamke au msichana au mtoto wa kike yoyote yule anayehitaji kujiunga na Shaolin Temple au Kung Fu, mchezo wa Kung Fu, yani haruhusiwi kuja na mchango wowote. Yani yeye ni uniform na form basi, ambayo form inaelezea mfumo mzima wa mchezo. Alafu wewe mwenyewe na maana utaangalia katika kile kitu, katika ile form ni kitu gani unachokipendelea hasa, kwa sababu Kung Fu imebeba kila kitu. Unaona bana. Kwa hiyo hasa kwa watoto wa kike yani ni bure, ni free, yani haina tatizo. Unaona? Msione kwamba labda huu mchezo tunabagua, hapana. Sisi tuko pamoja na nyie Watanzania wenzetu, au tuko pamoja na wanamichezo wote. Kwa hiyo mimi nipende kuwashukuruni sana, changamkieni fursa hii. Karibuni sana katika klabu yetu, karibuni sana katika Wushu. Asanteni sana.